Kwa hiyo leo insha Allah tuifuatilie tafsirul Quran katika darsa zetu, na darsa ijayo mpaka kesho ya kwa Mtunyungu itaendelea na tafsirul Quran. Taraghibisha kidogo mambo ya Shaaban, lakini baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na siri ya Quran. Sura tutakayoanza nayo leo itakuwa ni Suratul Fatiha, sura ambayo leo itasomwa, tutasoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha ina majina mengi. Suratul Fatiha iko na majina mengi. Jina la mwanzo ni Suratul Fatiha, yani maana yake ni dibaji, ni mwanzo, ni utangulizi. Ukisema Fatiha, ufunguzi. Na ndo tunawashangaa wale ambao tukitaka sasa kufanya dua zetu tukasema Fatiha, wakatolea macho, maanake ndo tunafungua, lazima tufungue na Fatiha. Na sura hii Suratul Fatiha ni sura ya kwanza kushuka jumla jamala. Ziko sura nyingine zimeshuka jumla jumla kama Suratu An'am. Al-An'am imeshuka jumlatun wahida, imeshuka yote na urefu wake. Nazalat maaha 70,000 malak, ilishuka na malaika 70,000. Lakini Suratul Fatiha kwa uzito, nazalat maaha 80,000 malak, hii imeshuka na malaika 80,000. Ni sura nzito. Wakati inashuka Mtume asema dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli lqur'an, nilihisi kama roho itatoka, ile vibration anayoipata dhidi ya kalamullah. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni mazito, na maneno ya Mungu huwa hayana herufi. Hata Nabii Allahi Musa wakati anazungumza na Mwenyezi Mungu hakusikia sauti, ila aliyahisi yale maneno yanaingia mwili mzima. Na maneno haya ya Qur'an yangekuja vile ilivyopaswa, dunia haiwezi kubeba. Yamechujwa chujwa na yakaingizwa katika moyo wa Mtume Muhammad, yakameng'enywa meng'enywa kupitia kinywa chake tahara, ndo na sisi tukasikia Al-Qur'an. Sura zilizoanza kushuka mwanzo, Suratu Iqra, Suratul Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, zilishuka baadhi ya aya, sio sura kamili. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Hii nayo zilishuka baadhi ya ayat. Ya ayyuhal muddathir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir.
Suratu Mudaththir, baadhi ya aya zilishuka. Kwa hiyo ishuka Suratu Alaq, Iqraa, baadhi ya aya, kisha Mudaththir, kwani nubia bi Iqra wa ursila bi Mudaththir. Alipewa utume kwa Iqra au alipewa unabii kwa Iqra na akapewa utume kwa Mudaththir na Muzammir. Kisha baada ya hapo sura iliyofuatia kwa ukamilifu kwa aya zote Suratul Fatiha. Kwa hiyo Suratul Fatiha ina majina manne, yazingatieni, ndo darsa zenyewe. Jina la mwanzo ni Fatiha, dibaji, ufunguzi. Jina la pili inaitwa Suratus Salah. Suratus Salah inaitwa sura ya kusalia. Kwa hiyo ukisikia Suratus Salah, sura ya sala ni ipi? Ni Suratul Fatiha. Na hakuna sala yoyote hata iwe ya sunna ndani yake ikakosa Suratul Fatiha, sio sala. Unaweza ukasoma ndani ya sala yote Suratul Fatiha bila sura nyingine na ikasihi, lakini huwezi ukasoma sura nyingine bila Suratul Fatiha ikasihi, labda uwe mjinga umepewa udhuru. Na hata ukiwa mjinga, soma Suratul Fatiha aya tofauti tofauti kwa kupishana. Hauwezi, ndio utaeta sura nyingine aya zenye kuongozana. Huwezi, utachambua chambua aya. Huwezi, basi tasbihi angalau saba. Huwezi, utakaa kimya kwamba hapa ndio Suratul Fatiha inaishaga hapa. Wayajibu alaihi an yataallama walau bisafarin, lakini takiwa ujifunze hata kama uko safarini ili uisome Suratul Fatiha ndani ya sala. Jina lake la tatu inaitwa Sab'u Mathani, walaqad utitu sab'u mathani. Suratul Fatiha jina lake la tatu inaitwa aya saba za kujirudia rudia, na hii ni fakhri kwa Mtume Muhammad. Katika aliopewa na Mola wake amepewa aya saba zenye kujirudia rudia. Kwa kawaida kitu kikirudiwa rudiwa kinachosha, lakini sio Qur'an. Qur'ani ilivyo takshairu ljulud, ikisomwa ujue maana usijue, inasisimua ngozi, watalinu alqulub, na inalainisha lainisha moyo. Angalia imamu katusalisha magharibi hapa, bismillahir rahmanir rahim, waladdallin, watu amin. Kisha sura nyingine, akirudi tena anarudia ile ile Suratul Fatiha, unazidi kumpa masikio kuliko raka ya kwanza. Hivi sasa atapitaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha hii ina mambo. Alikuwepo Masri mmoja anasema alikuwa akisalisha na hata ni kipofu, lakini sauti yake nzuri. Suratul Fatiha tu, ujue vyombo vya Qur'ani hatari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huko nyuma akamsikia mtu ananung'unika, akasema nimekosea nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Akasikia yule mtu anaenda akasema ah, kumbe ananiigiza, ananung'unika. Hebu ngoja nipande kidogo. Arrahmanir Rahim. Yule bwana naye kapanda. Akasema hebu ngoja nishuke kidogo. Maliki yaumiddin. Yule bwana naye anashuka. Amekolewa na ile Qur'an. Qur'an Kwa hiyo Qur'ani kila ikisomwa inaongezeka ule utamu. Jina la mwanzo inaitwa Suratul Fatiha. Jina la pili inaitwa Suratus Sala. Jina la tatu inaitwa Sab'u Mathani. Jina lake la mwisho Suratul Fatiha inaitwa Ummul Quran. Na hapa nisikilize, inaitwa mama wa Quran. Kwa nini iitwe mama wa Quran? Ukiulizwa leo kwa nini inaitwa Suratul Fatiha, sema kwa sababu ndo dibaji, ndo mwanzo wa Qurani. Japo hatumaanishi ndo mwanzo kushuka, ufunguzi. Lakini pia ukiambiwa kwa nini inaitwa Suratus Sala, usema kwa sababu hii ni nguzo katika ibada ya sala. Na ukiulizwa kwa nini ni Sab'u Mathani, kwamba inarudiwa kila pahala, kila sehemu. Na sisi hatuirudii kwenye sala tu, hata tukitaka kutia dua tambia mzee tia fatha hapo, tushaelewa kwamba ndo Sab'u Mathani. Na kwa nini iitwe Ummul Quran? Kwa sababu ifuatayo. Qur'ani mabwana ina meseji za aina tano. Qur'ani nzima yote ina maneno matano. Neno lake la mwanzo at-tauhid. Neno lake la pili at-tabshir. Neno lake la tatu indhar. Neno lake la nne qasas. Neno lake la mwisho addu'a. Sehemu ya mwanzo ya Qur'ani tauhid. Watu wanatambulishwa wamwabudu Allah, wamjue ni mmoja tu, hana mshiriki, hana mshirika. Sehemu ya pili ni tabshir, ni watu wanapewa tamaa. Man jaa bihasanatin ashru amthaliha, kwamba wakifanya mazuri watalipwa pepo mbele yao. Ndio maana tuko hapa msikitini tunatarajia wengi thawabu. Lakini sehemu ya tatu indhar, maonyo, kwamba ukifanya ubaya kuna moto. Hili ni fungu kubwa la Qur'an. Sehemu ya nne qasas, mafundisho. Mafundisho ya Uislamu na sheria kupitia simulizi mbali mbali. Lakini sehemu ya mwisho addu'a, ni dua. Haya mambo matano ndo yamo ndani ya Qur'ani. Kwa ufupi wake, mambo yote matano haya niliyoyataja yamo ndani ya Suratul Fatiha. Ina maana kwa lugha nyingine, Suratul Fatiha ni tafsiri ya Qur'ani nzima. Mmefahamu jamanini eh? So Qur'ani jumbe zake ni tano, ulama anasema. Na hizo jumbe tano zote zipo ndani ya Suratul Fatiha. Tumesema aya za mwanzo ni tauhid. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tauhidi hiyo. Rabbil alamin, tauhidi hiyo, mlezi wa ulimwengu mzima. Iyyaka na'budu, tauhidi hiyo. Lakini sehemu ya pili tabshir, habari njema, kuna watu waliopata neema. Alladhina an'amta alaihim, kuna mun'imin minas siddiqina washuhada'i was-salihin. Minas siddiqin, minan nabiyyin was-siddiqin washuhada'i was-salihin, wako hapa. Habari za indhar, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, humul yahudu wan nasara. Kuna walioenda vibaya wakapatwa na mtihani, Wakina nani hao? Mayahudi. Na qasas ndani yake zimo, na sehemu kubwa ya Qur'ani wa dua, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Kwa hiyo pia Suratul Fatiha imeitwa Ummul Quran kwa sababu imekuja kuifasiri Qur'ani yote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura hii ina aya 7. Qur'ani kupitia Mtume Muhammad imegawanywa sehemu kuu 30 ajza. Qur'ani ina juzuu 30 ambazo zinalingana zote, na ndani ya juzuu 30 ina sura 114, lakini bismillahi ziko 113. Sura moja haina bismillahi, Suratu Tauba, kwa sababu baadhi ya sahaba wanasema Suratu Tauba ni kiunganishi cha Suratu Anfal, ni silatul ayati bima qablaha, kwamba si sura, ni kiunganishi, ndio maana ikakosa basmala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, au mwingi wa rehema mwenye kurehemu, au mwenye kuneemesha wema na waovu duniani na mwenye kuneemesha wema tu akhira. Bismillah ni baraka katika kila utakalolianza, tafasiri yake ndio hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo tumeanza kwa kusema hivyo, alhamdulillah, sifa njema ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sifa zote ni kwa ajili ya Allah. Baadhi ya wanawachuoni wamesahihisha tafasiri kama tafsiri ya Sheikh Saleh Farsi. Zamani alikuwa akifasiri alhamdulillah, sifa njema za Mungu. Sehemu kama hizi wakabadili wakasema Mungu ina singular and plural. Kwa hiyo wakasema tusiseme Mungu, tuseme Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu haina umoja wala haina wingi na umoja. Lakini ukisema Mungu kuna miungu, lakini ukisema Mwenyezi Mungu inapendeza zaidi. Tafsiri ya Sheikh Saleh Farsi kwamba ukisema Mwenyezi Mungu mwenye enzi na alotukuka, ndo maana yake, ndo maana ya Allah. Alhamdulillah, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu au ni kwa ajili yake Rabbil Alamin, mlezi wa ulimwengu mzima. Arrahman, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una muasi anakupa, unamtii anakupa, kwa sababu dunia haina thamani mbele yake. Ingekuwa ina thamani kama ubao wa mbu, hata yule ambaye haswali asingepata hata tone la maji akanywa. Lakini dunia haina thamani kwa Allah. Ad-dunya mal'unatun wama fiha, dunia imelaaniwa na vilivyokuwemo ndani yake, illa dhikrullahi wa man walaha, isipokuwa dini ya Allah na aloshikamana na dini. Ukiwa umeshikamana na dini haukulaaniwa. Arrahim, mwenye kuneemesha wema tu kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kuneemeshwa. Mwenyezi Mungu ana huruma sana zaidi ya mzazi wako mara 70, lakini huruma ya Mwenyezi Mungu ina ukomo.
Ukiingia ndani ya shimo la moto wa Jahannama, Mungu hana huruma tena na wewe, utateseka, utapata adhabu. Kwa hivi sasa tuitizame rehema ya Allah kwa kumtii Allah. Maliki yaumiddin, yeye ndo mfalme wa siku ya malipo. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, bala, yeye Mwenyezi Mungu ndo atakaye hukumu siku hiyo. Siku hiyo yaumaidhin tu'radhun la takhfa minkum khafiya, watawala wote wataletwa, hakuna siri siku hiyo, na atakayesimamia siku hiyo ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema siku ambayo haitofaa shifaa wala adlun wala hum yunsarun, haitofaa uombezi wa fulani kumwombea mwingine, wala mtu mwenye kipawa, mwenye umaarufu, mwenye karama, siku hiyo hakuna kuvuka. Yauma la yanfa'u malun wala banun, haitomfaa mtu mali wala watoto, ila amali ya mtu ndio itakaomfaa. Maliki yaumiddin, haitomiliki dola siku hiyo, atamiliki mwenyewe Allah. Na siku hiyo ya malipo imetajwa majina mengi ndani ya Qur'an. Alqariyatu malqari'a wama adraka malqari'a, imetajwa alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa, imetajwa sala sailun bi'adhabin waqi', imetajwa idha as-samaa'u inshaqqat, imetajwa amma yatasaalun liyaumin adhim, imetajwa hiyo siku hiyo. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku hiyo ya malipo. Iyyaka na'budu, kwako wewe tunakuabudu Mola wetu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe ndio tunakutaka msaada. Fasta'in billah, mtakeni msaada Allah. Ukitaka msaada muombe Allah. Allah yeye ndo anayeweza kukusaidia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna al-umma, dunia nzima, law ijtama'ta ala in yanfa'uka bi shay, wanataka kunufaishe kwa chochote hawawezi, ila kile ambacho Allah amekadiria, na hata ikiwa kinyume chake hudhuriki ila kwa taufiki yake Allah. Kwa hiyo tujifunze kumtaka msaada Allah, ni sehemu ya tauhidi kubwa sana. Ihdina sirata almustaqim, tunakuomba utuongoze njia iliyonyooka. Njia gani? Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, walioneemeshwa minan nabiyyin, miongoni mwao ni manabii, wasiddiqin, wasema kweli, washuhadai, mashahidi, wasalihin, na waja wema, salafna salih. Ndani ya sala tunamwomba Allah atuongoze tuwe miongoni mwa watu hao. Ghairil maghdubi alaihim, usipeleke usituongoze katika njia ya wale ambao umewakasirikia sana juu yao. Humul yahud, hawa ni Mayahudi, wameujua ukweli lakini wakajitia pambani. Hawa wana hasira na kasiriko la Allah. Mayahudi si watu, Sheikh. Mayahudi siku hizo Nabii Musa kaja kawaeleza, wa idh qala Musa wa idh ataina Musa alkitab, tulimpa Musa kitabu siku hizo kwa Bani Israili. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ajl, Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Bani Israil wameona alama ya Mwenyezi Mungu ya kupasuka bahari, kisha wakaabudia ndama. Nabii Musa akapewa amri, kwa kosa mlolifanya hili muane wenyewe kwa wenyewe. Wakamwambia Musa, alosema maneno hayo ni nani? Rabbul Izza akasema, amekuambia wewe, si hatujasikia, nataka mkasikie. Haya, wanasikia maagizo na sauti yake Allah. Baada ya kusikia wanasema, bwana, mmeelewa kilichosemwa? Mmeelewa? Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra. Wakaambia Musa, hatukuamini mpaka tumuone Mungu live. Nabii Musa yeye kamsikia Mungu tu mpaka mlima ulitaka kuporomoka. Wao wanataka wamuone Mungu kwa macho makavu. Baada ya kusema kufuru kama zile, fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tandhurun, pale pale kukatokea shoti ya radi, wow, wote wakafa. Mungu wote akawaua. Nabii Musa akawaombea, ya Rabbi, umeona hawa wamekufa hawa, nitaeleza nini jamaa zao? Waamshe. Allah anasema thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, tukakufufueni kwa mara nyingine. Baadhi wanasema hawakufa, alokufa harudi, walipigwa tu usingizi mzito wakaamka. Lakini wengine wanasema kwa sababu ilikuwa amri ya Mungu, walikufa haswa, na kwa sababu kaomba Nabii Musa wakaamka upya. La'allakum tashkurun, basi waseme asante Mungu. Ndo anaanza kuleta mjadala, bwana, mbona mmetulaza juani? Miaka mingapi mmetulaza hapa? Ambia muda mchache, mmetuua, mmetuweka hivi. Hakuna tabu. Wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa. Wadhallalna alaykumul ghamama, wakateremshiwa miamvuli automatically, mbingu zikawafunika. Angalia walivyokuwa hawana shukurani. Tunakula vivuli sisi, nimeamka na njaa sijui miaka 10. Hawa anzalna alaykumul manna wasalwa, basi kuleni manna na salwa. Kwenye miti kukaa kuna kuja makundi ya ndege kutoka peponi. Hizo manna ni kama halwa, wanatoa wanakula. Wanzalna alaykumul manna wasalwa kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, haya kuleni vizuri tulivyokuruzukuni. Wanaanza kula, wanaondoka zao Misri. Wakaambiwa mkifika huko ombeni msamaha, msiasi, msifanye kadha kadha. Baadaye uasi ukazidi, wanakaa pembeni, wanaanza kunong'onezana, hawana shukurani. Akamwambia Musa, njoo, hivi mnatuona sisi nyoka eh? Chakula gani hiki hatuli, hatunywi hata maji. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar. Nabii Musa akapiga bakora jiwe, fanfajarat minhu 12 aina, zikatoka chemchem 12 za maji. Kunu kad alima kullu nasi mashrabahum, kila watu wakajua, kila kabila 12. Haya kunyweni, wala ta'thau fil ardi mufsidin, msilete ufisadi, msiasi. Wanaanza kunywa yale maji, wamekaa kigenge tena, wananong'onezana, hivi nyinyi mnamuona huyu Nabii Musa na Mungu wake wanatupenda mpaka watupe chakula na maji, sisi tukawekewa sumu humu. Wanamwambia Musa, expire date ya hii manna iko Vinatokea wapi? Kuanzia leo tumeweka mgomo wa tuli. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, kula chakula cha aina moja, sisi sio maskini kiasi hicho. Sisi sio maskini, hatuli chakula cha sampuli moja, hatujui kinatoka wapi. Udhu lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardh. Ongea na Mungu wako, sisi si Mungu wetu, muombe Mungu wako wewe atuletee anaotoka toka hapa hapa ardhini. Kwanza mmetuua, eti dakika chache wanasema tushachelewa kulima, tungekuwa na mazao yetu. Sasa tunaeka oda, tunataka vitu hivi yanaotoka ardhini. Min baqaliha, mwambie tunataka mboga mboga, mchicha na nini. Wa qithaiha, qithaiha khiyarun, tunataka matango ya maana. Min baqaliha wa qithaiha wa fumiha, mwambie atupe na ngano. Alafu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha, mwambie tunataka chakula cha ades. Wa adasiha, min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Pia tunataka vitunguu maji tutengeneze tengeneze kachumbali. Nabii Musa akashangaa, qala, akauliza, atastabilluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mnabadilisha kitu kikubwa kwa kitu kidogo? Au situambie tunataka hicho hicho. Ambia udkhulu misra, basi nendeni Misri sasa, rudini Misri. Fa inna lakum ma sa'altum, mlivyoviomba vyote mtavikuta. Wa dhuribat alaihim dhillatu wal maskana, hapo ukapiga udhalilifu na umaskini wa hali ya juu kwa kufuru kama hizi. Kwa hiyo ghairi almaghdub, walokasirikiwa, humul yahudi. Wala dhalina, dhalina ni kina nani? Humun nasara, hao ni manasara. Manasara hum yaabuduna Allaha, wao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini ala jahalin, juu ya ujinga, kwa kuzusha uzushi mzito kwa Nabii Allah Isa na mama yake Maryam kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri ya Suratul Fatiha itakuwa imekomea hapo. Kesho tena tutaendelea na fadhail za Shabani kidogo, tutaendelea na tafsiri imma Suratu Baqara au Suratu Nas. Na leo kwa sababu tumepania katika kitabu cha Riadha tupate angalau mstari mmoja na Bulughu mstari mmoja angalau, yale ambayo tulikuwa tumeazimia. Basi kitabu cha Riyadhu Salihin ni kitabu cha Imamu Nawawi ambaye ni lakabu yake, na Imamu Nawawi ilikuwa ni vizuri tukaitaja historia yake. Msimamo wake ni wa Kishafii. Imamu Nawawi alikuwa na sifa kuu tatu, na mtu yeyote akiwa na sifa moja tu, wanawachuoni wanasema katika sifa zake, basi huyu atafanikiwa. Sifa ya mwanzo aliyokuwa nayo Imamu Nawawi, alikuwa ni msomi, sio msomi wa wasiwasi. Sifa yake ya pili, alikuwa na zuhudi ya dunia, alikuwa ameipa nyongo dunia. Sifa yake ya tatu, alikuwa mcha Mungu. Hizi sifa tatu mtu akiwa nazo ametoka. Ni mwanachuoni aliotumikia Uislamu na ametegemewa sana kwa fatwa zake. Kitabu chake Riyadhu Salihina, katika vitabu vyake vingi, kitabu hichi Sidhani kwamba kuna maktaba yoyote duniani utakikosa kitabu cha Riyadhu Salihin. Kina hadithi karibia 2000 na hadithi zake nyingi ni hadithi sahihi. Mlango wa mwanzo ni mlango wa ikhlas, babu al-ikhlas wa ihdharu niyya fi jamii al-a'mal wal aqwal al-bariza wal khafiya. Ni mlango wa usafi wa moyo, wa kufanya mambo kwa ajili ya Allah na kuwekania katika matendo yote na kauli zote za siri na za dhahir. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, wama umiru, na wala hamkuamrishwa nyinyi, illa liya'budu Allah, isipokuwa mumwabudu Allah, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasa yeye kupitia dini yake, hunafaa, tena kinyume na dini zingine za ajabu ajabu. Wa yuqimu sala, na kusimamisha sala, wa yutu zaka, na kutoa zaka, wadhalika dinul qayyima, na kufanya hivyo ndo dini iliyokuwa sawa sawa iliyonyooka. Waqala ta'ala, na akasema tena Allah, lan yanala Allaha luhumuha, hazimpati hazimfikii Mwenyezi Mungu nyama zao watu wanazokula, wala dimauha, wala damu zao baada ya kuchinja vile vichinjo, ng'ombe, mbuzi, hazimfikii Mungu, hapati nyama wala hapati damu, walakin yanaluhu taqwa minkum, unamfikia ucha Mungu kutoka kwenu, kwamba umechinja kwa ajili ya, si kwamba Mungu naye atataka nyama wala ana haja nazo. Yeye anachotaka kile kitendo, ikhlasi ndani yake, ucha Mungu ndo utamfikia Allah na ataulipa. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu tukufu, qul, waeleze, in tukhfu ma fi sudurikum, ikiwa mtayaficha alokuwemo vifuani mwenu makorokoro, au tubduhu, amtaweka wazi, ya alamhu Allah, Mungu anajua, hakuna kinachoweza kufichika kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma alhadith, tutaianza kesho, tupate baraka tena na kitabu cha Bulughul Marami ili tuwe tushaanza, na watakaokuja huko, kwa sababu misikiti inazunguka, tuje na vitabu hivi kwa fadhila za Shaabani na Ramadhani, ndio tunaweza tukaokota mawili matatu kidogo. Kitabu cha Bulughul Maram. Bulughul Marami ni kitabu cha Imam Hajar Al-Asqalani. Ni kitabu ambacho maana yake Bulughul Maram, yani kufikia malengo, min adillatil ahkam, kwa dalili za sheria kabisa, kwa mambo yaliyothibiti hayana wasiwasi. Mlango wa mwanzo Imam Hajar Al-Asqalani ameandika kitabu tahara, kitabu cha usafi tu, usafi, kitabu cha usafi basi. Babul miyah, kaanza na mlango wa maji. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ya mwanzo imetoka kwa Abu Huraira. Huyu Abu Huraira anaitwa Abdurrahman bin Sakhrin. Abu Huraira amepokea hadithi nyingi, alishawahi kufanywa mtoa fatwa, ashafanywa kadhi, ashawahi kutegemewa zama za ukhalifa wa kina Umar. Amesilimu mwaka wa 7 takriban, lakini amechukua hadithi nyingi karibia 5374 katika maswahaba 800 au 8000, yeye ndo amepata hadithi nyingi kuliko wote. Amemsoma Mtume vizuri. Qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, fil bahar, katika kuizungumzia ile bahari, huwa tahuru mauhu wa hillu maitatuhu, basi ile bahari japo watu utaona wakojoa mle mle, yale maji yake ni masafi, waweza chukua udhu tu, hamna neno. Lakini pia mfu wake, tukikusudia samaki, samaki hachinjwi, ukimkuta kafa hana madhara, unakula na ni halali mfu wake. Akhrajahu al-arba, watu wanne walitoa hadithi hii, wa Ibn Abi Shaiba na Ibn Abi Shaiba, wallafdhu lahu, na tamko lake pia.
Ibn Khuzaimata wa Tirmidhi, na Ibn Khuzaima na Imamu Tirmidhi. Wa rawahu Maliki wa Shafi'i wa Ahmad. Maliki, Shafi na Ahmad wote pia wameipokea hadithi hii. Hadithi ya mwisho, wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri. Huyu ameitwa Khudri kwa sababu Madina kulikuwa kuna kijiji kina rutuba sana, Kuna rutuba. Sasa ile kijani kijani ndo akapachikwa hii lakab al-Khudri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu lake, innal maa tahur, maji masafi, la yunajjisuhu shay'un, hayanajisiwi na chochote. Mpaka kusema maneno haya, huyu alitoa fatwa ya kisima ambacho maji yake yanakuwa machafu Madina, kisima cha Duba. Aliyatolea fatwa maji yale, lakini kwa sababu wakati hauturuhusu, kesho tutapachambua chambua. Akhrajahu thalathatu, wameipokea watu watatu. Wasahahahu Ahmad, ameifanya sahihi Imamu Ahmad. Kesho pia tutaeleza hizi hadithi ziko kama design 15. Kuna sahihi, kuna marfuu, kuna hasan, kuna maudhuu, kuna nini. Hizi zote inshallah utakapokuja pale na kadaftari kako tutataja moja moja. Nirejee maneno kusema binadamu anaondoka na kauli za mwisho. Ya mwanzo nimeeleza kama mambo sita kuhusiana na mwezi mtukufu wa Shaaban. Ni mwezi kila mmoja afunge, ajitahidi sana, na kama alivyosema imamu wetu Sheikh Mkauja, tukae nisfi Shaaban, tujiandae na qismatu riziki vile vile kama ilivyokuwa uradi wetu. Mwaka wa juzi, kama miaka mitatu iliyopita au miwili iliyopita, nilikuwa na Sheikh Abubakar Kenya, nikamkumbusha nikamwambia magharibi ya leo ni siku ya qismatu riziki, zile Yasini zetu tatu tusisahau. Mimi tokea nafanya hizi darsa nakumbuka tokea uhai wa mzee Abubakari Takwa, hizi darsa zangu zinavyoenda, hata hapa ishaniputia kama mara tatu, siku ya darsa na siku ya qismatu riziki. Wallahi sikuficheni, mimi najihesabia mpaka familia yangu imekuwa na yakini na dua kama ile. Kila ikishaingia ule usiku wake naomba mambo, afu najitathmini mwaka ujao nitakuwaje. Na kweli naona mambo yanabadilika. Ana ma'adhannu abidu bi, mimi nipo pamoja na dhana ya mja atakavyo nidhania. Mwambie Mungu usiku ule Yasini ya mwanzo, ikifika ile Yasini ya mitihani, muombe Mungu, tunaenda na magari ovyo, kuna mabalaa mengi, akuepushie na majanga, kuna kufungwa, lakini pale kwenye riziki mwambie Mungu, mwaka huu umeshauona mwenyewe ulivyoenda, uko hivi, uko vile, uko hivi. Utaona Mungu hesabu za mwaka huu anakubadilishia. Watu wanakatazwa kutenda maasi, hawakatazwi kutenda kheri. Kwa hiyo jambo hili ni la kheri. Usiku wa nisfi Shaabani ni usiku mzito, zile dua tuje kwa wingi. Shekhe leo kasema mwezi 13, kwa hiyo bado siku ngapi? Ehe. Leo mwezi 13, jitahidi siku ya qismatu riziki, ondoka zako kazini kwa haraka, njoo tena kwenye mwezi wa Shaaban. Nilisema maana ya Shaaban ni kueneza kheri. Kwa hiyo isikupite hiyo siku huku kwenye ghafla. Wewe si umeenda kutafuta hizo hela, njoo uzitafutie siku ya qismatu riziki, njoo uzitafutie hapa msikitini. Mustaidini inshallah. Fadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.